Kila kukicha ni afadhali ya jana, kila muda, kila sekunde, kila wakati ukigeuka hivi kuna jambo ambalo lazima tu utakutana nalo, jinsi ambavyo dunia inaenda kwa kasi. And of course sometimes unaweza ukapata jambo mpaka kujiuliza hili jambo hivi ni kweli lina, yani ni kweli kabisa kitu kama hiki kinaweza kikatokea katika ulimwengu huu ambao tunauishi. Ila ni kweli sometimes mambo yanatokea kabisa real, no, sio movie, ila unaweza ukahisi kama uko ndotoni, lakini ni kitu ambacho kimetokea in reality live kabisa. Watu ambao wanashuhudia wanakuambia. Of course bado tuko na Mfalme Zumaridi, miongoni mwa watu ambao wametrend sana sana sana, naweza nikasema mwishoni mwa mwezi huu wa pili, huyu mwanamama bana amemake headline sana kutokana na vituko tuko vyake tu huko katika kanisa lake huko Mwanza. Taarifa za awali nilishakupatia namna ambavyo jeshi la polisi lilifanikisha katika kumkamata, lakini pia kuna vijembe ambavyo yeye mwenyewe alivitoa mara tu baada ya hayo yote kutokea, huku akihakikisha kwamba kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Anaamini hivyo vyote ni vita tu na watu hatupendani, eti ni wivu tu. Nikusogezea hiyo story, kama hujaiona basi utaweza kuisearch hapo na kuweza kuitazama vizuri. Lakini hili hapa sasa ni kubwa kuliko. Tunaambiwa jamani, mama wa marehemu Steven Kanumba yule Flora, naye pia ni miongoni mwa wafuasi ama waumini wa huyu Mfalme Zumaridi kule Mwanza. Je, mama anaendaga kufanya nini huko? Hiko ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nije hapa nikujuze ili uweze kuona namna ambavyo dunia haiishiwi na mambo wala vijambo. Mambo ni mengi kweli kweli. Tunaambiwa na watu wa karibu wanadai kwamba hata mama Steven Kanumba pia alikuwa ni muumini wa pale, na kwa madai ya kwamba ati mfalme huyu alikuwa akimpromise ama akimwambia kwamba ukifika hapa utaweza kuzungumza ama kukutana na mtoto wako Steven Kanumba. Hivi kweli mambo haya yanawezaje kutokea ikiwa mtu tayari ameshafariki? Ama ndo vile unafahamu swaga za Mfalme Zumaridi, anakwambia yeye anafufua waliokufa, anaokoa, sijui anakomboa nini nini, unajua ndo swaga zake. Ina maana hata wale waliokufa yeye anawafufua. Means atakapowafufua anakuwa anawafufua wapi? Ina maana hawaonekani katika ulimwengu wa kawaida, ila yeye kule anakuwa anawaona. Ama hiki ambacho kimetokea ni kipi? Ambapo serikali haiamini uchawi. Lakini bana, haya mambo sometimes yakitokea unaweza ukasema kwamba hapa kuna vitu gani ambavyo vimepita pita katika roho tu za kawaida huwezi ukaelewa. Lakini ndo hivyo, wataalamu wa mambo wanatuambia kwamba mama Steven Kanumba Flora Mtegoa naye amehusishwa kwenye hiyo issue, na inasemekana kwamba naye pia amekuwa ni muumini katika kanisa la Mfalme Zumaridi, na watu wa huko mtandaoni na watu wa karibu kabisa na hilo kanisa ama nyumbani kwa Zumaridi wamesema kwamba hata huyo mama alikuwa anawaombea watu, unaona, na wanadai kabisa mama Kanumba alishafika hapo kanisani kwake. Yani alishawahi kufika kwa Mfalme Zumaridi na anadai alikuwa anazungumza na Kanumba pale kanisani kwake. Yani anadai kwamba alikuwa anazungumza na Kanumba pale, alikuwa akizungumza na Kanumba pale kanisani. Kwa sasa hivi sasa jinsi ilivyo, ana imani kwamba akifika pale mambo yanakuwa sawa. Unaona? Yani alikuwa yani kwamba hata kama akiwa na issue fulani anahitaji kuzungumza na mtoto wake, maybe anaenda pale, anaamini pale mimi nitaweza kuzungumza na mtoto wangu, unajua. Na yeye hakwenda tu hivi hivi. Wataalamu wa mitandaoni huko wanatuambia kwamba alifatwa, yani kwamba huyu mama Kanumba aliambiwa kwamba ukija hapa utaweza kuonana na mtoto wako, utaweza kuzungumza naye. Kwa mama Kanumba alifika pale kwa imani ya kwamba akifika pale mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo alimuaminisha hivyo kwamba akifika pale mambo yanakuwa sawa, na ni kweli akifika pale kanisani kwa Mfalme Zumaridi anakwenda kuongea na Kanumba, na baadhi ya watu wanadai walishafika pale kanisani na kusikia sauti ya Kanumba ikizungumza. Nyie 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 nyie. Watu walishai kufika pale kanisani wakaisikia sauti ya Kanumba ikizungumza. Sasa kwa wakati huu, ama unajua sauti sawa, sababu bado zinaishi clip zake kila siku tunazidi kuziona huko mtandaoni. Kwa sauti hata leo hii ukisikia lazima tu utasema mbona huyu ni Kanumba kabisa. Sema tu ni past, yani zile quotations zake. Unajua kuna maneno fulani ya busara alikuwa akiyazungumzaga marehemu Steven Kanumba, na mpaka sasa hivi anaishi. Kwa hiyo anakuambia kwamba watu waliofika pale kanisani kwa Mfalme Zumaridi wanasema wakifika pale sometimes wanakuwa wanaisikia sauti yake akizungumza. Lakini pia ndio sababu iliyomfanya mama Kanumba awe anaenda pale mara kwa mara kwa ajili ya kuzungumza na kijana wake ambaye amefariki takriban miaka 10 sasa, kwa sababu unapozungumzia kifo cha Steven Kanumba, of course mwaka huu ndo amefikisha miaka 10.
Kwa sababu alifariki mwaka 2012. Huu mwaka ni mwaka 2022. Alifariki kwenye mwezi wa 4 hivi. Yes, kwenye mwezi wa 4. Kwa mpaka mwezi wa 4 mwaka huu anatimiza miaka 10. Can you imagine mtu kama huyu, ina maana yupo katika ulimwengu huu ama ni vipi? Japo kipindi kile anafariki, story kama hizi tulikuwa hatuishi kuzisikia. Ni zilikuwa haziishi kabisa. Kila siku Kanumba ameonekana hapa, na vile ambavyo kifo chake kilikuwa na utata kidogo. Leo hii tunaambiwa kwamba hapo kanisani kwa Mfalme Zumaridi Kanumba amekuwa akisikika sauti yake, na mama yake imekuwa ndo anakitumia kama kituo kwamba akihitaji kwenda kuzungumza na mtoto wake Kanumba, sielewi sasa huwa anazungumza vitu gani, wanapeana madini gani, na uje sasa kwa upande wa huyu Mfalme Zumaridi ni mtu wa aina gani, kuweza kufufua mtu kweli kabisa, kuzungumza na marehemu ni jambo ambalo unbelievable. Lakini watu wa karibu na huko mtandaoni wanatuambia hii issue, je, ni kweli ama ni vipi? Tutaendelea kuifanyia uchunguzi, lakini zaidi ndo nimekufahamisha hiyo issue namna ilivyo na namna ambavyo inaelezeka. Ni miaka 10 sasa hivi, lakini tunaambiwa sauti yake inasikika pale kwa Mfalme Zumaridi. Matukio mengi yanayomhusu Mfalme Zumaridi imezidi kuweka imani tofauti kabisa, na kwamba wengi wanaamini kwamba Mungu ambaye tunamwabudu sisi maybe sio Mungu ambaye anamwabudu Zumaridi. Wale mazombi pale ilikuwaje? Ni vitu kweli kabisa mpaka unajiuliza kwamba hii ni movie ama ni nini hiki kitu ambacho nakiangalia, naota ama ni nini? Mapolisi wamekuja, majeshi yametoka kule, wanatembea kama mazombi fulani hivi. Unaona watu wanasema ni misukule, lakini ni watu wenye akili zao. Ni wafuasi wa yule mama, maybe kawatoe, hebu nendeni. Ndio wale ambao wamewachukua kati ya watu 149 na kuwatunza pale nyumbani kwake, maybe na kuwatumikisha ama kuwafanyisha 1 2 3, ndio wamekuwa kama vijakazi wake, wametoka pale na sare, wanazuia wale mapolisi. Sasa hivi Mfalme Zumaridi ameshikiliwa na jeshi la polisi, lakini bado anaendelea kuposti kwenye Instagram page yake. Je, tayari ana uhuru wa kufanya chochote kile? Sasa hivi ndo watu wanajiuliza kwamba huyu si alikamatwa huyu, ama ndo vile tutaona mengi, wakamata mtu ambaye anajiita ni Mungu, unajua. Kwa hiyo ni mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku bado hawakuwa wakimuelewa huyu Mfalme Zumaridi ni mtu wa aina gani, ni mtu wa namna gani, unajua. Sasa na haya yalivyotokea, huku watu wakimzungumzia, wakimhusisha Mama Kanumba hapo, na namna story ya marehemu Steven Kanumba ilivyokuwa, kifo chake, namna ambavyo kilivyokuwa, yani haukielewi elewi. Watu wengi sana wanakuwa wanaumiza vichwa kutaka kufahamu hili jambo ni vipi vipi, yani linakuwaje kuwaje. In short ndio hivyo, Flora Mtegoa naye amehusishwa kwenye hiyo issue, ikisemekana kwamba naye amekuwa ni muumini wa kanisa hilo, na zaidi amekuwa akienda pale mara kwa mara kwa ajili tu ya kuzungumza na kijana wake marehemu Steven Kanumba. Huwa wanazungumza naye vipi? Wanapanga maisha? Je, huwa anapata tena msaada kwa marehemu Steven Kanumba ama ni kusikia tu sauti yake kwa njia ambayo yeye Mfalme Zumaridi anaitengeneza? Hatuelewi. Na je, ya mambo yana ukweli kiasi gani? Jamani, Swala nakwambia funika kombe mwanaharamu apite. Kama yana ukweli ama hayana, lakini huyu ni Mfalme Zumaridi ambaye ameibua haya yote. Je, unahisi? Of course hakuna kitu ambacho kinashindikana. Sometimes haya mambo yanawezekana kwamba mtu aliyefariki kunanilia kutokea ama kuzungumza naye ama nini yapo, lakini sio katika vile ambavyo tunafahamu. Unajua kuna namna fulani, kuna mazingira fulani hivi namna inatokea, ndio iko kitu ambacho watu wanakiogopa na kuanza kufikiria labda Mfalme Zumaridi hakuwa ni mtu wa kawaida. Unajua, na ndio maana kuna wengine wanasema hapana, serikali iingilie kati hivi vitu ambavyo vinafanywa na huyu, kila ukiamka ukilala, ukilala ukiamka unakutana na Mfalme Zumaridi, ukilala ukiamka unakutana na nani sijui. Afu vitu ambavyo wanavifanya kikubwa, wanateka fikra za watu wengi sana na kuamini vitu ambavyo havipaswi kuviamini. Anyway, wewe uta drop comment yako hapo kuniambia katika hili jambo kwamba unahisi linawezekana na linawezekanaje kanaje? Aje issue ni ya kweli ama ndo tumepigwa? Okay, hebu nipe hapo comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.